Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Kamati ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini imesema kuwa serikali kuweka vipaumbele vya elimu na sayansi peke yake na kuacha kozi nyingine kuna athari kubwa ya kuua vipaji vya wanafunzi wanaotoka katika familia maskini. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Bwana Fahami Mastawili amesema kutokana na hali ngumu ya maisha, wanafunzi wanaotoka katika familia hizi wanalazimika kuchukua kozi ambazo serikali imezipa vipaumbele na sio kuchagua kozi kulingana na vipaji vyao.
Serikali itafanya jitihada kuhakikisha kwamba watu wote wanapata fursa sawa za kutosha kuwezesha kupata elimu na mafunzo ya ufundi katika ngazi zote za elimu ya vyuo vinginevyo na vyuo vya ufundi. Kwa hiyo tunaona tayari kipengele hiki kinawalazimisha wale wanafunzi wanaotokea familia maskini washinde kuchagua kozi au fani wanazozitaka kwa sababu ya umaskini wao. Kwa minajili hii kwamba tayari itakuwa ishaingiliana sera hii na ibara ya katiba.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Mabondeni Kawe jijini Dar es Salaam walioathiriwa na mafuriko ya Disemba mwaka jana na nyumba zao kuondoshwa vipande na mafuriko hayo na serikali kufanya tathmini ili wahamishwe na kuondoka katika eneo hilo, wamelalamikia kitendo cha wao kutohamishwa huku wakiendelea kuteseka. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa kwa sasa tumaini la wao kuishi kama Watanzania wengine limezidi kutoweka na wanaomba mamlaka husika kulitilia maanani ombi lao la kutafutiwa eneo la kuhamia.
Kwa kweli yalivyotokea matokeo ya mafuriko ya maji, mwenyekiti wetu akaja tukamwelezea shida zetu. Kwa kweli aliorodhesha nyumba zote, waliorodhesha na majina akachukua, akapeleka kwa wahusika wakuu, na tukafuatilia tena sisi wenyewe kwa mmea. Baadaye akatuambia wanatuletea majibu. Mpaka hivi leo tunashangaa, tunawaomba hao viongozi wanatufikiriaje mpaka leo?
Kuanzia mwezi wa 12 toka yalivyopita mafuriko ya kwanza na ya juzi ya tarehe 11, watu tumezidi kuathirika. Mpaka sasa hivi vitu vyetu viko kwa watu. Mimi chumba kimoja kimeondoka, sina choo, najisaidia kwenye viroba. Kwa hiyo na maisha magumu. Wakati mwingine ninapoona wingu kiasi fulani nashindwa hata kulala, inabidi nilale nje. Kwa hali hiyo tunaomba serikali tusaidie.
Siku ambayo mvua ilinyesha sana na manyumba yakaanza kukatika huku, mimi mwenyewe binafsi niliingia kazini na nikapata nyumba karibu 57 zimekatika na nyingine wakati wowote zitaenda chini. Na baada ya kuorodhesha majina hayo tukayapiga chapa, tulivyomaliza kuyapiga chapa tukayapeleka kwa mtendaji wa kata na diwani, na wao wakasema watayachukua watayapeleka. Na ni kweli waliyachukua wakayapeleka. Baadaye tukaletewa taarifa kwamba awamu ya kwanza wanatakiwa watu 15. Ikabidi niingie kazini sasa kuangalia wale watu 15 walioathirika zaidi. Na tukaandika toka mwezi wa pili mpaka huu leo hakuna jibu lolote lililokuja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya mtaa wa Mabibo Peninsula wameeleza hofu ya kukosekana kwa barabara katika maeneo hayo kutokana na mmomonyoko wa barabara unaoendelea kuchimba na kuondoa sehemu kubwa. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa Mabibo Peninsula wamesema mamlaka husika zimesahau na kutaka itembelee eneo hilo ili kutafuta ufumbuzi kabla ya athari kubwa kutokea.
Hata ukiangalia barabara kutoka Midizini kuelekea Kigogo, ile kidogo inapata maintenance, lakini tofauti na barabara hii ukiangalia lami imeanzia pale imeishia, yani imeanzia tip top imeishia hapo chini. Kwa hiyo inatakiwa kipande cha kutoka pale kuelekea mpaka Mabibo usafirishaji, na ingine ishuke mpaka Madoto ya chini, itakuwa chote kipande kiwe kinaangaliwa mara kwa mara.
Hapa mara kwanza kulikuwa kuna joint ya mabomba, walikuwa wanaunganisha mabomba hapa. Sasa kitendo cha kuunganisha si lazima watakuwa wanachimba chimba mara kwa mara. Kwa hiyo kitendo cha kuchimba kusababisha mmomonyoko. Na kadri ya mvua zinavyokuja ikawa kwamba udongo wote ambao ulikuwa umepigwa, udongo wote ambao ulikuwa uko tuseme uko sleki ukawa unachukuliwa na maji. Kwa maana kusababisha mmomonyoko mpaka sasa hivi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.